Welcome, welcome to our channel. When today we are going to see the business profile, okay? Au wasifu wa biashara, okay? Hapa ni wasifu wa biashara katika Kiingereza. Here, let us start. We are going to start with the business name au company name. Business name au company name, hili ni jina la kampuni. Jina la kampuni. Kwa mfano, GSOP Enterprises, hilo ni jina la biashara yako. This is the name of your company, GSOP Enterprises. After stating the name, now you are going to state the vision of the company. Baada ya kutaja jina la kampuni au biashara, utakuja kutaja maono. Maono ndiyo vision. Vision kwa Kiingereza, maono kwa Kiswahili. Vision is to provide the best oil product in Tanzania. That is an example of a vision. Eh? To provide the best oil products in Tanzania. Yaani maono ni kutoa bidhaa bora za mafuta katika Tanzania. Kutoa huduma ya bidhaa bora za mafuta katika Tanzania. Okay? Let us see the mission. Mission au utume. Mission in English, utume kwa Kiswahili. Our mission is best quality and fast delivery services. Eh? Best quality and fast delivery services. Ubora wa hali ya juu na huduma ya haraka. Hiyo ndo utume wako, ni ubora wa hali ya juu pia na huduma ya haraka. Let us see the general information. Hizi ni taarifa za jumla. Okay? Here you have the business name at the general information. Business name is Groundnut and Sunflower Oil Product, GSOP. Groundnut and Sunflower Oil Products or GSOP in short. Business name in Swahili we say jina la biashara. Jina la biashara ni bidhaa za mafuta ya karanga na alizeti. Sunflower ni alizeti, groundnut ni karanga, oil product ni bidhaa za mafuta. Okay, that can be the business name. Hiyo inaweza ikawa jina la biashara. Okay. Head office address. This is our head office address. Example of an address is PO Box 112 Manyoni, Singida, Tanzania. Okay. PO Box 112 Manyoni, Singida, Tanzania. Okay. This is located in the center of Tanzania at Manyoni. Okay. Anwani ya makao makuu. Head office address ni anwani ya makao makuu SLP 112 Manyoni, sanduku la posta 112 Manyoni, Singida, Tanzania. Okay. Telephone number, hii ni namba ya simu. Telephone number is plus 255 715 20032. Namba ya simu ni kujumlisha 255 715 20032. Website address hii kwa Kiswahili tunasema anwani ya mtandao. Website address example www.alzt.com. This is just an example. Okay, it is not, we are just using it for example on our clip. Okay. Anwani ya mtandao ni www.alzt.com. Kama kuna mwenye address hii atatusamehe. If there is someone with this website address, we are sorry for that. We are using this as an example. Company status active. Company status in Kiswahili we call hadhi ya kampuni. Hadhi status ya kampuni au hadhi ya biashara. High, which high means active. Active. So here you are going to show The audience, your audience, if your company is active or dormant, or not active, or is which status is your company, okay? We can say active or operating, inaweza it is operating, yani iko hai, yani iko katika kufanya kazi, okay? The other thing in this general information is person in charge contact. Person in charge. Person in charge in Kiswahili, anwani ya muhusika mkuu, muhusika anayehusika, the one who is in charge. In charge ni yule mtu ambaye anahusika na yule muhusika mkuu. Wahusika wanaweza akawa wengi, there may be many people, but who is in charge. So here you have the name of that person in charge. For example, Mr. Kali Odongo. This is a person in charge of this company. Okay? Mhusika mkuu ni jina ni ndugu Kali Odongo. So that is an example. Phone number of Mr. Kali Odongo, the person in charge, is that one here, and the email address of that person in charge is this one here, is there. Okay? Yani jina la huyo mhusika mkuu liko hapo, ni Mr. Kali Odongo. Simu yake hii hapo, barua pepe yake ni hii hapa. Barua pepe ni email in English, we call email in English. Swahili we call barua pepe, in English we call email, and the phone ni simu au namba ya simu. The other thing there will be the date of creation of your business, ili yani tarehe ya kuanzishwa biashara yako ilianzishwa lini? Okay, date of creation, GSOP was established in January 2019. Sasa hapo unaweza ukaweka maelezo mengine zaidi nini, lakini hapa we are doing things in short, tunafanya kwa ufupi sana. Tarehe ya kuanzishwa, GSOP ilianzishwa mwaka 2019 mwezi Januari. Main areas of activities, hapa ni shughuli ambazo sehemu ambazo zinafanya biashara yako inafanyika. Main areas of activities au maeneo husika. Regions of Singida, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Yani haya ni maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro na Dar. Okay, main products, groundnuts, cooking oil and soap. That is an example. Main products are groundnuts, cooking oil and soap. Okay, so they may be packed groundnuts, like that. Bidhaa kuu ni karanga, groundnuts, mafuta ya kupikia, cooking oil, soap, sabuni. Okay. Main services, huduma zetu, huduma muhimu. Delivery service to our client and sales. We are making sales of our product and we are making deliverance to our clients. Yeah. Ina maana kwamba kuuza na kusambaza kwa wateja wetu. Ina maana mtu akitoa oda unaweza ukamsambazia, tunaweza tukatoa deliverance service. Human resources ya kampuni yetu kwamba we have 30 human resources, we have 30 permanent employee and 40 part-timers. This is an example kwamba rasilimali watu tuna waajiriwa wa kudumu 30 na wa muda 40. That is a simple we call simple business profile. Okay, in details business profile and the other more of this we shall be giving you a bit by bit later. Thank you very much. Subscribe if you have not subscribed. Share, comment and like. Thank you very much and welcome once again.